Sasa tuangazie habari za spoti ambayo bila shaka ni taarifa ya kutiwa tabasamu kwenye nyoyo za Wakenya. Eliud Kipchoge anayeshikilia kunradhi rekodi ya dunia katika mbio za marathoni amesema kuwa amekubali matokeo baada ya kukosa kuhifadhi taji yake kwenye makala ya mwaka huu ya mbio za marathoni za London. Shura Kitata wa Ethiopia alitwaa ushindi kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 41.
Is Kipchumba. Will it be an Ethiopian or a Kenyan on top of the podium? If it's a Kenyan, it's...
Eliud Kipchoge amesema kuwa sikio lake lilijiziba katika umbali wa kilomita 25 na hivyo kutatiza juhudi zake, lakini amekubali kushindwa huku akitarajia kufanya vyema kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka ujao jijini Tokyo. Shura Kitata wa Ethiopia alinyakua taji ya mwaka huu baada ya kuzikamilisha mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 41. Vincent Kipchumba wa humo nchini alimaliza wa pili kwa muda wa saa 2 dakika 5 sekunde 41 mbele ya Sisay Lemma wa Ethiopia.
When the taller figure from Kenya went past him, you thought it was a definitive strike, but the tiny Ethiopian was not to be beaten. And today it was Eliud Kipchoge's turn to find out that it doesn't always go according to plan in the marathon.
Started good, I was in a good mood. All my things has been well, but that started in the And did the conditions? I don't blame the conditions, but I think it's good to blame what the problem with the hair.
Kwa upande wa wanawake, mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni za dunia Brigid Kosgei alihifadhi taji yake. Kosgei alitumia muda wa saa 2 dakika 18 na sekunde 58 na kuwapiku Sarah Hall wa Marekani na bingwa wa dunia Ruth Chepngetich waliofuatana katika nafasi za pili na tatu.
About producing the goods time and time again. And Brigid Kosgei has done it, defended her title in fine style. It's inside 2:19. She's been in a class of her own. She has stripped minutes.
Eliud Kipchoge remains the champion because his record has not been broken. So we have everything to celebrate as Kenya today. Very, very proud of Brigid Kosgei for winning and becoming the champion today. And we also are very, very proud of Ruth Chepngetich for being number 3.
Whenever everything happens, there are always lessons learned. Today, Eliud Kipchoge did not come out number one as was all our expectation. What do we learn? In life, there are those moments that you shine, and there are those moments that things don't happen the way you expect them. And this is one of the situations whereby things don't happen the way we expected them. And this, to me, is a learning experience, and I use it as an opportunity to challenge.
All cheered our fellow Kenyan towards the finish line. And now I want to put to us a challenge that it is possible that we can document all our heroes through film so that we keep this for posterity.
Alikosa nguvu, lakini tumefurahia mbio. Tumeona Mkenya amechukua nambari ya pili, tunashukuru sana.
Imekuwa nzuri sana according to the basis, lakini shida ni hii wakati msimu wa corona ni kama Kipchoge alikula sana, lakini itakuwa tu sawa. Lazima kukuwe na mshindi na mshindani, lakini uzuri bado tuko tunashikilia ile rekodi yetu. Tumetulia tu na 1 hour 50.9 minutes.
Hata mimi Kipchoge amejaribu, lakini kama hata tumechukua hata tukiwa namba 2.
Tumefurahia kwa Kipchumba. Ingawa Kipchoge ametuangusha, haina shida.
Frederick Muki, Darubini Michezo.